Asas Djibouti hawezi kupindua meza ki hivi. Yani unajua kwenye nje ya uwanja tunasema kwamba Yanga ameshafuzu, lakini kwenye pitch panakuwaga sana pana surprise. Lakini sioni Asas kwenda kuifunga goli tatu Young Africans.
Yes, bana, tarehe 20 mwezi wa 8 ndio siku ya kwanza ambayo Yanga alianza kucheza mchezo wake wa kwanza, mchezo wa awali kabisa kuelekea kwenye michuano mikubwa ya kimataifa dhidi ya Asas FC, moja klabu bora kabisa kuwahi kutokea kule nchini Djibouti. Mchezo huu ulitamatika kwa magoli mawili, kwa maana kwamba Yanga aliweza kupata ushindi magoli mawili, goli pekee la Stephane Aziz Ki sambamba na goli pekee la Kennedy Musonda. Hatimaye kwa mara ya pili siku ya kesho Yanga inaingia kwenye uwanja wa nyumbani pale Chamazi kwenda kucheza mchezo wa marudiano dhidi ya Asas FC. Mbele yako ni moja ya wachambuzi wa mpira MUKSIN Kimonje. Tunazungumza naye kuhusiana na mchezo huu ambao unakwenda kuchezwa kesho majira ya saa 11 za jioni, Yanga dhidi ya Asas ya kule Djibouti, mchezo wa marudiano. MUKSIN Kimonje, mambo yanaenda?
Niambie ndugu yangu. Alhamdulillah, ni siku nyingine, Ijumaa tulivu kabisa tumekutana, naamini uko vizuri.
Yanga dhidi ya Asas ya kule Djibouti, mchezo wa marudiano unatazama vipi?
Kwanza Young Africans mpaka sasa ana mguu mmoja mbele, ameshinda magoli mawili ugenini licha kwamba mechi imechezwa nyumbani hapa hapa Tanzania, lakini kikanuni Young Africans alikuwa ugenini. Kwa hiyo ni mechi ambayo imemwongezea confidence, lakini kwa kile ambacho Yanga walishinda magoli mawili, of course nadhani wao wenyewe hawakuwa surprised na kile ambacho walikutana nacho dhidi ya Asas Djibouti, kwa kuwa walitegemea kama itakuwa ni timu ambayo ni dhaifu, lakini kile ambacho wamekutana nacho nadhani walijifunza kwamba michuano mikubwa ama michuano ya kimataifa sio michuano ya kudharau. I mean kwamba ni michuano ambayo kila mmoja anajipanga, na kama ambavyo last week kabla ile mechi nahodha wa timu ile alizungumza kwamba ni mechi ngumu. Wao wanaamini Yanga ni timu bora, lakini wao kama wachezaji wanaamini pia kwao ni platform kucheza na Yanga ambayo imetoka kucheza fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, sio kitu kidogo. Kwa hiyo ni nafasi yao pia kuonesha uwezo wao, na nadhani hicho ndio ambacho wao walikuwa wanakiangalia zaidi Asas, kwa sababu walijua kifacility bado hawawezi Young Africans, kwamba Young Africans iko na facilities ya kutosha, iko na uongozi imara, iko na kila kitu ambacho kama klabu kwa sasa inahitaji kuwa nacho. Kwa hiyo ni timu ambayo unapokwenda kukutana nayo katika nyakati hizi ambazo ni pressure kubwa kwao kuona kwamba wanatimiza kila ambacho wanakipanga. Na target kwa Young Africans msimu huu, licha ya kwamba walifikia mafanikio makubwa zaidi last season, target yao kubwa ni kuhakikisha kwamba wanafika hatua ya makundi ya kombe la klabu bingwa barani Afrika CAF Champions League. Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa kwamba ni hatua ambayo wao wamejiwekea kama klabu malengo, kwa sababu nafasi moja ama safari moja huanzisha safari nyingine. I mean kama last season ilivyoisha, Young Africans target ilikuwa kwanza ni kufika makundi, wakafeli wakaangukia shirikisho, lakini wakasema tufike kwanza pia makundi shirikisho, then tuanze safari nyingine, wakajikuta wanaangukia finali. Kwa hiyo unaona ni mechi ambayo itakuwa ngumu, lakini si ngumu kama hivyo ambavyo inachukuliwa. Naamini ni mechi ambayo itakuwa ni kama show game kwa Young Africans kuongeza zaidi confidence kuelekea katika hatua inayofuata, kwa sababu raundi ya kwanza Young Africans wamepata timu ya kawaida sana ambayo haijaweza kuwapa competition kubwa, licha ya kwamba wana squad bora sana na squad yao imeanza kuonekana kwenye ligi, kwa sababu ligi of course ni ligi ngumu na ambaye zaidi watu wanajuana. Kwa hiyo ni lazima mwalimu unapoenda lazima ufunge booster, mchezaji mmoja mmoja wanajua experience ya ligi yetu kwamba ni ligi ambayo ukichezea nafasi mapema hii haswa michezo ya awali itakuondolea zaidi confidence kuelekea katika michezo inayofuata. Ndio maana kilichotokea na KMC ni moja ya mchezo ambao tuwapongeze Young Africans, lakini pia of course KMC wamejitahidi kwa nafasi yao. Lakini kama Yanga angekuwa bora, huenda ingekuwa mechi ambayo ina magoli mengi zaidi katika raundi za kwanza kwanza, kwa sababu magoli matano yenyewe ni mengi, lakini Yanga kipindi cha kwanza amescore goal moja, nafasi ambazo amepoteza ni nyingi zaidi, zaidi ya magoli manne kipindi cha kwanza angeweza kupata, lakini utulivu na umakini wa Kennedy Musonda na nyota wengine haukuwa makini zaidi na akaweza kupata goli moja. Kwa hiyo mechi ya Asas Djibouti marudiano kwangu mimi naitazama kama mechi ambayo Young Africans wanakwenda kuongeza zaidi confidence kuelekea katika raundi inayofuata ambayo itakuwa ni raundi bora na raundi muhimu zaidi. Kumbuka msimu huu kama nyota ama kama timu itapoteza katika hatua hii ya awali, hatua ya pili, I mean popote utakapoteza, mbaya mechi hizi zinachezwa nyumbani na ugenini, kwamba I mean kama Young Africans watapoteza mechi zao, maana yake hawana nafasi nyingine ya kwenda kushiriki michuano mingine ya kitaifa tena kuja kushiriki NBC pamoja na kombe la shirikisho barani Afrika.
Tofauti ya magoli ni magoli mawili, Yanga dhidi ya Asas Djibouti, goli pekee la Kennedy Musonda na Stephane Aziz Ki. Kwa magoli haya mawili ambayo Yanga wameyapata, tuseme ni tayari Yanga ina njia, ipo kwenye njia matumaini kuelekea hatua inayofuata.
Yeah, Asas Djibouti hawezi kupindua meza ki hivi. Yani unajua kwenye nje ya uwanja tunasema kwamba Yanga ameshafuzu, lakini kwenye pitch panakuwaga sana pana surprise. Lakini sioni Asas kwenda kuifunga goli tatu Young Africans.
Katika uwanja wa Chamazi ni ngumu sana kiuhalisia kwa aina ya wachezaji mmoja mmoja kwenye mechi ya kesho. Labda tutegemee surprise ambayo itakuwa ya kipekee, labda sare ya mchezo ama 1-1, 2-2 au 1-0 Yanga kushinda, lakini Young Africans kupoteza mbele ya Asas ni ngumu. Lakini tunaiona Yanga ambayo itakwenda kuongeza zaidi confidence kwa wachezaji wake, hasa Hafiz Konkoni. Naona kabisa mwalimu kesho akienda kuanza na Hafiz Konkoni kumuongezea zaidi confidence baada ya kufunga mechi iliyopita dhidi ya KMC, na ndio striker ambaye kwa sasa Young Africans wanamtazama kama ataweza kuvaa viatu vya Fiston Mayele kwa asilimia kadhaa, kwa sababu Mayele tabaki kuwa Mayele, hawezi kuwa, hatuwezi kusajili ama hawezi kusajili mchezaji kuja kuwa replacement ya mtu kwamba akafikia kile ambacho yeye anacho, lakini tunategemea kwamba mchezaji atakapokuja awe bora zaidi ama alikave kile ambacho anacho kwa mwenzake aliondoka kwa asilimia kadhaa. Mfano Young Africans aliondoka Shabani Juma baada ya usajili wa Yao Yao Shabani Juma, tukaona tetesi huku na huku ametaka kuondoka na nini, Yanga wakamruhusu kama hivyo. Licha kwamba klabu haijatoa statement mpaka leo, lakini taarifa ni kwamba za awali zinaeleza kwamba tayari ameshaondoka. Kwa hiyo unaweza ukaona mfano Yao Yao anacheza eneo la beki wa kulia, anacheza dhidi ya beki wa kulia. Ni nafasi ambayo wananchi sidhani kama kwa sasa wanamkumbuka Shabani Juma huko aliko, sidhani kwa kile ambacho amekuwa anakionyesha kwenye pitch. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani ni usajili ambao kwa sasa mwalimu zaidi anaangalia kwenda kuongeza zaidi confidence kwa wachezaji wake katika mchezo wa kesho kuelekea katika michezo inayofuata. Yanga Africans ina michuano mingi. Baada ya mechi hii ya kesho ana mechi dhidi ya JKT ya ligi. Ana wachezaji wengi katika eneo la mwisho ambao wanahitaji kuongeza zaidi confidence, kuwa bora zaidi, kutulia na kupunguza pressure ya kile ambacho Young Africans walikuwa wanapitia katika nyakati hizi baada ya kuondokewa na striker wao. Kwa hiyo mechi ya kesho mwalimu Gamondi nadhani kwangu mimi nitafurahi zaidi kumwanzisha Hafiz Konkoni kuhakikisha kwamba anamuongezea zaidi kujiamini, kupunguza pressure ya mchezo, lakini pia kuhakikisha kwamba anaweza kuwa miongoni mwa watu ambao wanaweza kukava kwa asilimia kadhaa katika nafasi ambayo aliondoka Fiston Kalala Mayele.
Kuna mchezo wa mwisho Yanga anapata magoli, ushindi wa magoli 5 kwenye mechi ya dhidi ya KMC. Magoli pekee ambayo limefungwa, kila mchezaji mmoja alishinda goli moja, hakuna mchezaji ambaye ameshinda magoli mawili. Wewe unasemaje kwamba Yanga kwa sasa haina mfungaji rasmi kama watu jinsi wanavyokuwa wanasema?
Yeah, of course ukitazama Yanga ambavyo wanacheza, Yanga wanapoondoka katika eneo la nyuma kwenda eneo katika eneo la juu, wanakuwa wengi zaidi eneo la mpinzani. Ni ngumu sana kusema kila mmoja ama mchezaji mmoja kufunga kwa jinsi ambavyo Young Africans wanacheza. Ukiangalia goli ambalo amefunga Mudathiri, inakuonyesha ni aina gani ya mpira ambao Young Africans wanacheza. Walikuwa zaidi ya watu watatu katika eneo la KMC. Alikuwa Hafiz Konkoni ambaye alitoa assist, alikuwepo Mudathiri, lakini alikuwa Kennedy Musonda. Kwa hiyo unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo Yanga ya sasa, jinsi ambavyo inacheza kutokea chini mpaka juu. Ni ngumu sana kumtabiri nani atafunga kwa sababu wana wachezaji wengi sana wanasikiliza kufanya hivyo. Angalia magoli ambayo amekuwa amefunga. Huwezi kumlaumu mchezaji kwamba kwa katika eneo ambalo alikuwepo Pacome, ni ngumu kusema kwamba angeweza labda kutoa pasi, yani kwa sababu ni accuracy ya mchezaji, skills na uwezo wa mchezaji mmoja mmoja kwa nyakati ambayo anakuwa na katika position. Eneo ambalo alikuwepo Aziz Stefano Ki, of course alikuwepo Kennedy Musonda kati akatoa assist yeye, lakini kutokana na eneo ambalo alikuwepo aliona yes, nina uwezo wa kufanya hivyo. Kwa hiyo Yanga the way ambavyo sasa hivi inacheza ni ngumu sana kutabiri kwamba watakuwa na mchezaji mmoja ambaye atakuwa na score labda katika mipira iliyokufa ama kona, kutokana na kuwa na mastriker kama Hafiz Konkoni, kama ataingia kwenye mfumo direct wa mwalimu atakuwa anatumia zaidi nafasi, lakini kwa vile ambavyo mwalimu Gamondi amebadilisha Yanga, kwa sababu ukitazama Yanga ya Gamondi na ya Nabi kuna utofauti. Yanga ya Gamondi ni timu ambayo ina place sana, inacheza mpira wa kasi, haichoki, tofauti na Yanga ambayo ilikuwa anaifundisha mwalimu Nabi. Mwalimu Nabi alikuwa ni kama mtu akipata magoli mawili matatu anacheza zaidi kuburudisha mashabiki, lakini pia kuhakikisha kwamba, kwa sababu moja ya timu kupata matokeo ni kumiliki kwanza mpira, na hicho ambacho alikuwa anafanikiwa Nabi. Mpaka mpira umeisha ndio amini kweli umepata sare ama umepoteza kwa magoli machache mbele ya Nabi, kwa sababu alikuwa anaruhusu wachezaji wake wacheze mpira, watengeneze nafasi moja moja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanapata matokeo. Lakini Gamondi ni mtu ambaye hariziki. The way kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90 wanakuwa wana place zaidi, wanacheza vizuri zaidi. Kwa hiyo ni nafasi ambayo unaiona kwa Young Africans msimu huu kuwa na score ya magoli wengi, lakini pia rotation ya wafungaji kwa vile ambavyo wanakuwa wanacheza katika eneo la mpinzani, the way ambavyo wanakuwa wanafika.
Kauli yako ni ipi kwa mashabiki wa klabu ya Yanga ambao huenda wao ndio wakawa wengi sana kwenye uwanja wa Chamazi kwenye mechi ya kesho?
Kwa sasa Young Africans lazima endelee kuwa wengi. Nadhani mechi ya kwanza ya ligi imewafungulia zaidi kuona kwamba inawezekana bila Fiston Mayele, inawezekana bila Shaban Juma, inawezekana bila Yannick Bangala, inawezekana bila Faisal Salum. Kwa hiyo kwa kile ambacho kimeonyeshwa na wachezaji wao katika performance ya mechi zote ambazo Young Africans wameanza kucheza, ukianzia Tanga, umeona Yanga amefungwa na Simba katika mikwaju ya penalty, lakini hujasikia mashabiki wakilalamika. The way ambavyo timu ina place, timu inacheza, kilio chao ni kupata tu striker. Lakini nadhani kama mwalimu ataendelea kumwamini zaidi Hafidh Konkoni na akaendelea kuscore, wananchi wanaweza wakasahau shida zote kwa vile ambavyo the way wanacheza, the way wana place, wanatengeneza. Unajua Kila kitu kinaanzia kwenye process. The way Young Africans wanaanzisha mashambulizi, wanaenda, kila mmoja anakuwa anaona kabisa yes, timu yetu ina place, inacheza vizuri, lakini tatizo ni pale juu kumpata mtu ambaye atakuwa ni katili zaidi kuhakikisha kwamba wanapata matokeo, na hicho ndio ambacho Young Africans kwa sasa wana struggle. Kama kitakuja kitakliki, trust me bro, Yanga ni moja ya timu ambayo itakuwa na performance nzuri zaidi msimu huu. Katika mechi ambazo amecheza Young Africans, kuanzia mechi ya Azam, mechi ya Simba, mechi ya Asas, mechi ya KMC, Young Africans imecheza position zaidi ya 60%. Kwa unaweza kuona jinsi gani ambayo timu inamiliki mpira na licha ya kumiliki mpira inakuplace, yani inakulazimisha kucheza katika eneo lako. Kwa unaweza kuona jinsi gani ambavyo mwalimu amefanikiwa kwa muda huu mchache. Mimi naamini man of the match ni Gamondi Master. Amekuta Yanga ikiwa na pressure lakini bado imeonekana kuwa bora zaidi.
Tumalize na hii ya mwisho. Nimejaribu kupitia baadhi ya comment kunako YouTube channel ya Nyundo TV.
Yeah.
Wengi wanasema kwamba Kennedy Musonda kama ni mtu ambaye hafai kuaminiwa. Yaani kama anapata nafasi nyingi lakini anapoteza, na watu wengi matumaini yamebaki kwa Kennedy Musonda mara baada ya Fiston Mayele kuweza kuondoka. Wewe unazungumza nini? Kennedy Musonda ana tatizo gani unavyoona wewe?
Miongoni mwa watu ambao hata mimi nilitamani kumtetea Kennedy Musonda ni mimi wakati anaondoka Fiston Mayele. Nilitamani kumuona Yanga wanampa Kennedy Musonda nafasi, lakini kwa sasa anaanza kuondoka naye taratibu taratibu, kwamba nikiwa naamini kwamba tuendelee kumpa muda, nikiwa nasema sijui anasumbuliwa na nini, kwa sababu ni mchezaji ambaye amekuwa anapata nafasi nyingi sana, lakini amekuwa ameshindwa kuonyesha kile ambacho wananchi walitegemea kumuona anacho. Nadhani anahitaji kuwa mtulivu zaidi. Kama ni pressure basi aipunguze, kama ni watu wakae naye waambie kwamba inawezekana, relax. Kwa sababu ni mchezaji ambaye kwa sasa ukiachana na Hafidh Konkoni ndio mchezaji ambaye tungetamani kumuona anakuwa katili zaidi katika eneo la striking, lakini amekuwa ni mtu ambaye hatulii katika nafasi, lakini hata kama anapata nafasi kwenye nafasi tano anaweza akakupa nafasi moja ambayo hujaitegemea, lakini nafasi ambazo ni nyepesi zaidi ambazo anastahili kuwa katili amekuwa akishindwa kufanya hivyo. Kwa hiyo nadhani ni wakati wa yeye kupunguza pressure, kwa sababu Young Africans haimsubiri mtu bro. Trust me, kama itaendelea hivi mpaka dirisha dogo tutegemee kuona Young Africans wakafanya usajili wengine wa striker, lakini kwa kile ambacho amekionyesha Hafidh katika mechi hizi za karibuni, japo ni mchezaji ambaye ni mzito of course, yani hana kasi hana nini, lakini bado ana kitu ambacho anacho. Na Yanga the way inavyocheza kwa sasa ni timu ambayo inakucheza zaidi katika eneo la mpinzani, inaondoka taratibu, inakuja kisha fika eneo la kati kwenda juu bro, ni kama nyuki. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba ni nafasi ambayo yeye anatakiwa kutulia, kuongeza zaidi confidence, kujiamini kwamba inawezekana. Asicheze na kivuli cha Fiston Mayele kwamba awe kama yeye, no, yeye acheze kama yeye, atafika mbali zaidi.
Yes, ni MUKSIN Kimonje, tumezungumza naye kuhusiana na mechi ya kesho Yanga dhidi ya Asas ya kule nchini Djibouti. Mengi amezungumza kuhusiana na mchezo huo. Tuambie kwenye comment hapo kipi ambacho unahisi ni sahihi zaidi kutokana na haya ambayo amezungumza. Ila tu nikwambie kama kuna kitu ambacho amekizungumza wewe kimekukera, tusamee, sisi ni binadamu. Lakini kubwa zaidi, kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea kunako YouTube channel yetu ya Nyundo TV, usisahau kusubscribe. Thanks for watching, till next time.